Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo tutakwenda hatua kwa hatua kwenye kutengeneza finger coil. Hasa zaidi nitabase kwenye kuonyesha ni jinsi gani tunazungusha kidole chetu, maswali ambayo darasa letu la mwisho la finger coil wengi waliulizia hapo, jinsi ya kusokota nywele zako kwenye kidole. Kwanza tutapaka jeli yetu. Unaona hiyo nywele tumeipaka jeli imekolea vizuri. Then utagawa kipande na mkono, utaanza kuzungusha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Zungusha mara nyingi kadiri unavyoweza. Hakikisha nywele yako isikabe kwenye kidole, iwe ina roll. Unaona jinsi inavyo roll? Ili ukija kuachia, uachie mara moja na iwe imeshatokea lile wimbi ambalo tunalihitaji. Tunaposema finger coil, maana yake ni unatengeneza lile wimbi kwa kutumia kidole chako. Unaona jinsi ambavyo tunazungusha? Na usiwe unazungusha unatoa, usiwe unazungusha unatoa kwenye nywele moja ukaishika mara tatu, hapana. Unashika mara moja unavoi roll, una roll unaenda juu chini juu chini, ukija ukiiachia umeachia moja kwa moja. Angalia unavyokata. Ukishakata unashika mkono wako wa kushoto, unaihold ile nywele kwa chini, unaishikilia chini. Alafu wa kulia unasokota, na unavyosokota unaenda chini juu, chini juu, lakini huku nywele yako inazunguka kwenye kidole. Hakikisha isikukabe. Ukija ukiachia imetengeneza moja kwa moja. Kwa kitu cha muhimu, hakikisha nywele ina jeli ya kutosha. Hakikisha inazunguka vizuri kwenye kidole chako na isikukabe. Lakini unapoweka, hakikisha pia nywele yako haina dawa wala haijawahi kuwekwa dawa hata mara moja. Hata kama ni ile easy wave, usio umeweka dawa aina yote tangu imeanza kukua. Hiyo ndio nywele ambayo inaweza kasapoti kuweka finger coil. Wengi waliuliza maswali kuhusiana na nywele gani ni sahihi kuweka finger coil. Nywele ambayo ni natural kabisa, ambayo haijawahi kuwekwa dawa, ndio ambayo tunaweza kutengeneza finger coil. Lakini pia tunatumia styling gel kwenye kuweka finger coil. Wengine wanatumia zile nini leave-in, wanatumia leave-in conditioner, deep conditioner zile, lakini sisi hapo tumetumia ile styling gel peke yake, na finger coil zetu zinakaa vizuri na zinadumu muda mrefu bila kuchanganya na chochote. Unaona jinsi ambavyo tunafanya. Na jeli yako baada ya hapo, mteja wako kwanza anatakiwa uwe umeziosha nywele ziwe na unyevu, unaosha kwanza zinabaki na unyevu. Ukishamaliza ndo una apply hiyo jeli, unapaka jeli yako, unaanza kutengeneza finger coil kwa kutumia mkono tu. Huna haja kutafuta kitana, huna haja kuwa na chanuo kukata, unatengeneza. Lakini pia unaweza ukatengeneza pembeni ukaweka style vile unavyotaka, au ukatengeneza kichwa kizima kama sisi tulivyofanya. Yote inawezekana. Kwa wale ambao walikuwa wakipata shida ni jinsi gani nywele inazunguka kwenye kidole, leo nimeileta kwa ukaribu kabisa ili tutatue hilo tatizo la jinsi nywele inazungukaje kwenye kidole. Kwa kama ulikuwa unapata shida jinsi ya kuzungusha nywele kwenye kidole chako wakati wa kutengeneza finger coil, naamini nitakuwa nimekuletea majibu na tumetibu hilo tatizo. Kwa hiyo tutakwenda kufundishana vitu vingine vingi zaidi, lakini tuliamua tukilete hiki kwa sababu watu wengi sana wanatamani kujua na ni style ambazo zina trend sana sasa hivi za kutengeneza natural hair. Unaona jinsi ambavyo tumetengeneza. Na baada ya hapo hautahitaji kumuingiza kwenye dryer wala nini, itakauka na upepo na finger coil zako zitatokea zikiwa na muonekano mzuri kabisa. Hapo mbele kwenye video yetu tutakwenda kuona tumeweka clip ambayo baada ya kumaliza alikuwa anafananaje na nywele yetu ilikuwa imeshakauka kabisa. Kama mnaona jinsi ambavyo tunaendelea kutengeneza, ni rahisi sana. Na kwa wale ambao ni wageni kwenye chaneli yetu, tunaendelea kuwakaribisha, karibuni sana. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu kama ni mara yako ya kwanza ndio umekutana nayo, lakini pia hakikisha umeweka button yako notification on. Kwanza subscribe kwenye chaneli yetu ili usipitwe na vitu vingi vizuri ambavyo tunakuja kuviweka, lakini pia uweke button yako notification iwe on ili tunapoposti video mpya uweze kupata taarifa kwa urahisi. Wow, angalia sasa, huo ndo ukawa muonekano wa mwisho baada ya kumaliza. Unaona jinsi ambavyo tumetengeneza hii nywele. Hiyo ni nywele ambayo imetengenezwa kwa mkono tu. Vitu vyako vya muhimu ni jeli yako ambayo ni styling, ndo ambao tunatumia. Hutumii kitu kingine chochote zaidi ya styling gel kutengeneza, na hakikisha nywele ya mrembo wako iwe haijawekwa dawa kabisa hata siku moja. Utaenda kupata matokeo kama hayo tuliyoyapata sisi. Jamani, kwa mengi na mengine mengi zaidi, tukutane tena katika video ambayo inafuata. Mimi ni Mwalimu wenu Faith, karibuni sana, nawapenda sana.